Chezea matunda. Ngoja. Ya kwepo.
Kwema.
Si parachichi.
Wewe unalionaje?
Analiona kwa sababu mimi kama Mtanzania lazima niokoe maliasili. Watu wanahangaika Wizara ya Maliasili, wanatunza matunda. Juisi hazikolei nani matunda. Wewe unachezea usoni. Una akili wewe dadangu? Cheki, umecheza juisi ngapi usoni hapa? Wewe wakupigwa na maliasili, wewe sio hivi hivi. Wewe sio hivi hivi. Dadangu unachezea maliasili? Unachezea maliasili usoni?
Hebu samahani kwanza kakaangu. Kwanza umetokea wapi?
Unatokea ukubwa naenda nani?
Hivi una akili timamu kweli kaka?
Ngoja, wizara mambo ya ndani, wizara ya maliasili. Wewe wezekana unachezea matunda usoni afu mnakaa tunakuangalia.
Watu wengine bwana. Nyinyi watu wengine mtakuwa hapo mnanilia, mna akili za nanilia nyinyi.
Mabata sikia dadangu. Acha kusumbuka juu na vipodozi sijui nini. Fika Kariakoo.
Wewe kaka samahani, mimi sikufahamu.
Na kuelekeza unachezea matunda usoni na kuelekeza.
Sasa hayo matunda napaka mimi wewe?
Siku unaona unapodoki dadangu, sikia. Fika nani Kariakoo pale mtaa Msimbazi. Kuna watu wanaitwa Muzungu Cosmetics.
Basi bwana usinishike.
Muzungu Cosmetics. Wapo Kariakoo, mtaa Msimbazi.
Mimi nimekuuliza au nimekwambia kwamba sijui sehemu zinazowapodozi?
Sikiliza nikwambie, wewe si unahangaika na matunda. Hizi maliasili utafungwa bure.
Kwani mimi nisikie, kwani umesikia mimi sijui sehemu wanapouza vipodozi? Au kwamba sijui maduka ya vipodozi yapo wapi? Au sijui vipodozi?
Asema sehemu ni moja, Muzungu Cosmetics wapo Kariakoo, mtaa Msimbazi, opposite na nani sheria Big Boni.
Taratibu.
Wapo nani jengo la Wiliza Force, Wiliza Shops.
Bana taratibu kaka. He.
Shop namba 21, Muzungu Cosmetics dada yangu yaani ukipaka vipodozi vyao ngozi inanyoka. Achana matunda dada yangu, mimi nakwambia. Si unaelewa?
Kwa hiyo umesema muzungu?
Muzungu Cosmetics. Wapo Kariakoo, fika kajipatie nani bidhaa zako.
Muzungu nini?
Cosmetics. Si unaelewa? Eh? Haya, ufike hapo. Sasa dada. Umepika?
Ya. Kacheza na mchezaji.